Baada ya muundo huu wa ghorofa kupokelewa na watu wengi, tumeamua kutoa mrejesho rasmi kuhusiana na gharama za kujenga ghorofa hili mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo unaona upande wa kushoto, hii ni document ambayo inaonyesha material yote yanayohitajika kujenga jengo hili pamoja na gharama zake. Kwa kuzingatia vipimo vya ghorofa letu na material yote ambayo yanahitajika, hesabu zinaonyesha wazi kuwa jengo hili mpaka linasimama tu, yaani matofali, column na nini umelisimamisha na kuliezeka, inagharimu milioni 11,200,000 na pointi. Wakati huo kwa upande wa finishing, kuanzia rangi, skimming na kila kitu, tiles kama linavyoonekana, milango na madirisha, jengo hili linagharimu milioni 9,200,000 na pointi. Ukijumuisha pande hizo mbili, ghorofa hili linagharimu milioni 20,500,000 kulikamilisha. Hapo haihusiani na furniture pamoja na gharama za ufundi wala za usafirishaji wa material. Sasa hii itakuonyesha wazi kwamba ukiwa na kiasi fulani utaishia level fulani. Unachotakiwa kusema sasa hivi, uko mkoa gani tuje kuanza ujenzi. Endeleeni kucomment na kushare kwa sababu ikitokea kuna design nyingine imetoa mwitikio kama huu, tutaleta mrejesho wake wa bei kama hii ya leo. Lakini pia mambo ni mengi, hatuwezi kuelezea kwa video moja. Ndio maana tunakusisitiza endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, Instagram @pinhopejenganasi, TikTok @pinhopejenganasi, vile vile wale wa Facebook Pinhope Jenganasi. Ikiwezekana share na rafiki yako kabisa, usije ukamwacha mwenzako kwenye nyumba za kupanga na wakati wewe uko kwenye process za kujenga.